Naitwa Mzee wa Ngenga, mzee wa kungengeziwa mtu na riziki yangu, alhamdulillah, riziki nishapewa mafula ikikuma wewe jikaze. Hani majaliwa kama upendi jimalize, uso umekuvimba kwa roho mbaya, utaomba poa, aibu ndio mwisho wa ubaya. Nengeneka vuja jasho na utukane kupindukia siku zote wenye mbaya na fundwa na dunia. Mimi binafsi bwana napenda watu wanaopenda kusema ukweli. Duniani Mungu kutumba wanaume na wanawake kamaanisha. Kampa mwanaume kolomelo kwa ajili ya kuvumilia mambo. Kampa mwanamke nafasi na urembo wako apate kuonekana mbele za watu, watu wajue mama ndo huyu. Na baba ukisimama uonekane mwanaume ndo huyu. Sasa ikiwa mwanaume na wanawake wote tunafanana katika dunia, maisha yatakuwaje? Ikiwa wewe baba unajibadilisha kutoka kama mwanamke, inakuwaje tabia ya kufuatilia fuatilia maisha ya wanaume wenzio? Kwa nini mwanaume mzima unakosa haya, unakosa kufanya mambo yako ya msingi, ukalea familia ukaitwa baba, na wenzako wanahangaika kuitwa mababa, baba fulani, baba fulani. Wewe wake hapo hapo na ndevu zako, ndevu zinafanya kuzeeka ndevu tu. Wewe uko hapo hapo kila kukicha maisha wewe huna kazi kuzungumzia wenzio, kuwalamba visogo wenzio tu. Mambo yako kila anayepita wewe kwako haramu. Utafikiri wewe malaika umepewa nafasi ya kuandikia watu thawabu zao na dhambi zao. Kila anayefanya jambo basi wewe haramu. Uonekani msikiti wala kanisani we. Lakini wewe kuwaona wenzako ndo maasi hatari. Utafikiri wewe malaika, wewe Mungu. Wewe umekuwa nani katika dunia watu wakuogopa kuhofia wewe peke yako? Duniani kila mtu kapewa nafasi yake na wakati wa kuutumia. Wewe umejaliwa ulivyojaliwa na pumzi yako, Mungu akupa itumie pumzi yako vizuri. Tamba unavyotamba, ukifanya madhambi basi Mungu atakutana naye mbele ya safari. Hakuna mwenye kujua siri ya mwenzio katika nafsi. Kama mtu ana baba yake anajua kwenye nafsi yake, wewe vipi uje kuyafichua ya mwenzio wakati yako inakushinda? Kwa nini ufichue madhambi ya wenzio, mabaya ya wenzio wakati yanakushinda Nyamkomwe? Uso umekuja kutujuka mbele, mwanaume mzima unataka kutafuta lotion ukapaka ukaonekana kidogo. Maana siku hizi wanaume wabaya hawapati wanawake wa maana. Lazima tuzungumze ukweli. Ha! Umeona nani mwanamke anataka mwanaume aliyenyunyuzoka uso? Uso uliokungozoka namna kago la punda. Watu tunaishi duniani kwa kujinafasi, kujiachia. Wache watu watambe. Kama maisha yamekushinda ni wewe, usilazimishe na wenzio pia maisha yawashinde kama alivyokushinda wewe. Yaani mtu akipita unakaa unazungumza naye tena mwanaume mzima, bora yule mwanamke, maana mwanamke asipofanya umbea hanenepi, hapati afya. Yaani mwanamke lazima aachiwe kidogo atambe. Mwanamke afanye umbea kidogo inampendeza. Yaani mwanamke ndio anakuwa na afya. Mwanamume anamteta mwanamke, anamteta mpaka mumewe. Ni kawaida kwa wanawake. Mwanamke ili anenepe, ili apate afya, aseme mtu. Awe mwanaume mzima anamsema mtu kwa mpango upi? Kwa nafasi ipi? Kwa ubora gani uliokuwa nao wewe wengine hawana? Hivi mimi nikakae leo nikamseme po, wakati tunafanana kila kitu, kasoro umri tu. Leo nikakae nikaze nikamchambe tunakaa tunapiga story pamoja, ndio tunajiita masela. Wengine tena wanaojiita masela ndio wabaya kama nini? Baraka mibangi shakuta bangi yao, basi wanaangalia mabaya wenzao kama ile bangi nzuri vile. Kama umeliona baya la mwenzio, jiulize wema wako uko wapi. Kama wewe wema umejiona wema pia una moja kwa moja, jua kabisa kwa Mungu kutenda kuzoa. Yaani ndio maana nasemaga unaenda siku ya kiyama unasimama unakuta Gigimano yuko peponi. Unajiuliza kafika fika vipi? Kumbe Mwenyezi Mungu ndo kapanga hivyo. Unamsema sana mtu mpaka mtu anajisikia vibaya, mpaka anajua mwenyewe anapata taarifa kwamba mimi nasema na fulani. Kwa nini? Na huyo kawazungumza wanaume wako, wanaume siku hizi wamekuwa short. Mwanaume na mwanamke wote wanafanana, tabia zao zinafanana. Mtu hajali wakati wake wa kutafuta pesa, wa kutafuta maisha. Hata uwe na mwanamke wa maana basi akuongoze kwenye njia. Maana wanaume hatuwezi kuongozeka mbele bila kuwa na wanawake wa maana wenye kutushauri vitu vizuri, mambo mazuri, mambo matamu. Dunia ndio hii, hakuna dunia nyingine. Dunia ni kujinafasi, kujiachia. Fanya mambo yako, watu wakuone kwamba fulani uko sehemu fulani. Wenzako wanaishi maisha yao mazuri, wanapata vitu vya maana. Unaacha kukaa kutafuta pesa. Baraka kuvaa mikapelo kavi bana vya kuuzia simu. Mtu kapelo imemkambea namna hii, mbele haoni vizuri, lakini kumbe anaona kila kitu kinachoendelea. Unafiki na uzandiki. Sasa mwanaume mwenzenu amekuja, nyinyi mnapenda kusema sema wenzenu nyinyi. Mwanaume mwenzenu kaja na waambieni nyinyi, acheni tabia ya kusema sema watu. Unapomsema mtu jua kabisa unamfagilia njia apate kwenda mbele zaidi. Nini maana yake Nyamkomwe mpua amekusema mbele nafikiri vile baada ya kuulizia simu. Mambo ya maana wewe hufanyi. Wewe kazi yako kushughulikia maisha ya wenzio tu. Nyamkomwe, ishi maisha yako, panga mipango yako ili isifeli. Maana mwanaume ukifeli ni aibu, bora afeli mwanamke. Wapo watu wa kumsupport. Mwanamke anaweza kapata bwana maisha akaenda. Wewe mwanaume utapata nani? Nani akusupport mwanamume mzima na midevu imekusimama chini inafanya kwenda chini kutakubuza kama utakufagia barabara, upewe tenda ya kufagia barabara na midevu. Hakuna namna, maisha ndio haya.
Maisha usipoendea vizuri utadhalilika, na ukidhalilika watakucheka tu, tena watakaokucheka ni wao wanaume wenzio. Na wewe pia mwanaume, kama umeona umegundua watu wanakusema sema ovyo, usiogope kusemwa. Bila kusemwa maisha huna. Na ukiona watu hawakusema ujue bahati yako pia mbovu. Wenye bahati wanasemwa bwana, tena wanasema kwa mabaya. Mtu mabaya yako hayajui, lakini yuko tayari akusingizie. Kuna watu utasingizwa mabaya kila kukicha. Oh, Ngenga hivi, oh, Razaki hivi. Maisha yangu nayajua nimetokea wapi mpaka hapo nilipofikia, unajua nimefikiaje, nimepata pata vipi, kama nimepata riziki nimepataje riziki yangu najua. Leo je kujisingizia jambo zito ambalo wewe mwenyewe pia kuliweza uliwezi. Kwa hiyo katika dunia tusipeane mizigo mikubwa mikubwa. Kama kuna mtu anapenda kusema sema watu, achana naye, fanya maisha yako. Ukisema mtu unapoteza muda wako wa kufanya maisha, unapoteza muda wako wa kufanya maendeleo, unapoteza muda wako hata kupata radhi za wazazi wako. Kaa una chochote kidogo, babako mamako yuko hai, wape kidogo watafune, enjoy nao. Na hata marafiki pia, tafuteni marafiki wanaopenda kuishi, wanaopenda kutafuta maisha, wanaopenda kuangalia dunia inaendaje. Acha kuwa na marafiki ambao wanapenda kusengenya wenzao kila kukicha. Wao wanapenda kusengenya tu, tena mwanaume mzima unakaa kwenye kigogo kabisa. Au wenzako wanaendesha mabodaboda, wenzako wanaendesha magari huko, wenzako wanafanya vitu vya maana kwa maofisini, wenzako wanatafuta kazi kila kukicha, wako tayari kubomoa mawe, makokoto yale, wapate riziki. Wewe umekaa kijiwe unaangalia nani kapita naye hajapita. Unapiga viziga tena kwa wanaume wenzio unapiga viziga. Tutakuja kupata mume wa kuoe. Na wewe mwenyewe ni mwanaume.
Hapo.
Uoni haya? Kwa nini mpaka wanaume wenzio wanakuja kusema kama hivi kwenye mitandao? Upo manake huko Chamanzi kwa Dumba. Kama unanisikia mzee wa Ngenga nakwambia wewe Mwafula, acha kushughulikia maisha wenzao. Wewe mtoto wa kiume kaa, tafuta maisha. Tafuta starehe yako, lakini starehe yako ya kwanza ni mwanamke wako apate kuenjoy akiwa na wewe. Mnashinda hata kuwahudumia wake zenu, wanakuwa wananyuruka, wanakuwa kavi nyago vya mpapure. Wakipita wanawake zenu huko njiani hatari. Wana maumbo mazuri, wengine mashallah wamejaliwa makalio lakini hayaonekani kwa sababu ya dhiki na njaa wanawapatia wewe. Haki ya Mungu. Kuna wanawake tunaona wana shepu lakini shepu zinanyuruka kwa sababu ya wewe mwanaume usiyependa maendeleo, unapenda kufuatia maisha wenzio tu. Itakusaidia nini? Wewe dunia unafikia baba yako yeye mama yako hii. Wote tumeumbwa duniani, kila mtu anapewa nafasi yake. Kila mtu anatamba anavyojisikia. Tutambe tujienjoy. Unapata kidogo ulichokuwa nacho tumia vizuri, watu wakomesha watu. Komesha pia watu waone maendeleo yako. Sio unakomesha watu kwa kuzungumza mambo ya uongo na uzushi kwa wenzio na wazushia maneno afu mwanaume mzima. Mwisho wa siku utakuja kuona wenzio ndio nyinyi mwenzako akipendeza kidogo unaenda kumwambia yule shoti sio bure shoti. Mwanaume mzima kajipamba vile, kajipamba utakaniweka kinyago. Ndipo tutapata wanawake wa maana kwa sababu ya kujipendezesha.
Acha.
Habari ndio hiyo. Ukilewa goma langu hatari. Niko bulbul. Lazima ujiachie kwenye dunia, pendeza. Angalie Peter Minja.
Ah.
Bonge la HB kapendeza.
Hatari. Hatari.
Lakini wewe unanyuruka kila kukicha, minyo mindevu unyoi, minywele kubukubuku basi, ukitembea utafikiri miguu imekanyaga miba, una maana wewe kamtambi tu unakwenda mbele. Mtambi. Unakwenda kufanya surgery huko kaonekana. Unataka kubeba mpaka vyuma kutafuta njia ya kupita kwenye maisha. Kuna mtu alienda kubeba vyuma lakini hafuatilii maisha ya mtu. Kabeba kapendeza kapata six pack kwa mwanamke wa maana ameoana sasa hivi anaishi maisha yake mazuri tu. Haya Mwafula una nini? Baraka mtumbo tumekaa mbele. Kama le mbabu yako. Ishi kwa kutegemea stara Mungu aliyokupa. Stara ya mwanaume ni kujistiri yeye na heshima yake. Unakuja kudhalilika kutaja watu mpaka watu wanakushangaa. Mpaka unakuja kusema kwenye Mexico ya Pwani hapa, wewe unapenda kusema wenzio. Kwa nini unapenda kusema sema wenzio wewe? Wewe maisha yako wewe yamekushinda vipi mpaka unafuatilia maisha ya wenzio?
Ah.
Fuatilia maisha yako. Mwanadamu ni kujiheshimu bwana. Heshima ni stara, na stara ni kutafuta ile njia ya kupita, wapi unafanikiwa, wapi unafeli. Mbona mwisho wa siku tena unafika miaka 40 tena bado uko kwenu ni mwanaume mzima.
Ah.
Mishavu iko vuluvulu tena unafanya kula tu mifuta nyumbani. Mama akipika tena mama naomba nyama ya mafuta, nyama ya mifupa, si ununue wewe.
Kapaka.
Bado ya kununua babu yako, baba yako mzazi mpaka amekuwa babu sasa, maana amezeeka. Wewe uko hapo miaka 40. Baba yako na mama yako wanakulisha. Maisha huna zaidi ya kufuatia maisha wenzio. Lini utaendelea? Wewe uone wenzako wanaendelea maisha yanakwenda mbele. Mtu hata nyumba hana lakini anapanga. Kapanga chupa chake kila kitu ndani. Wengine wananunua viwanja huko hapo hapo. Huna hela kununua kiwanja, tafuta namna upate hela. Ndio maisha yanatakiwa hivyo. Sio maisha kufuatilia tena. Mwanaume ndio hatari. Mwanaume kuwa mnafiki mnafiki mbea ni hatari. Utakuja kupata mume na wewe itakuwa mtihani duniani hapa.
Maana utakuwa la kufanya tena huna, ushafika miaka 40 maisha tena huna. Unafanyaje? Unafanyaje ndio maisha huna? Na hiyo ndio ushakuwa mwanaume. Jamani, msiwaseme wenzenu kwamba hawana maendeleo. Tazama kapataje ile maendeleo. Isiku wewe utakuja kuwa mwanga bure. Mwisho wa siku baadaye na mzee Ngenga, mzee wa Ngenga tena amekwisha kuzeeka tena baada ya kuwa mwanga na tunguli zangu, kuloga watu, toa watu. Ndio sasa ujanani sijafanya chochote, nibaki na tunguli tena. Naloga. Kwa hiyo namaliza gubu kama ifuatavyo. Mwanadamu, ukishaumbwa mwanadamu, ushakuwa katika dunia, usipojistiri hali yako, watakuja kustiri wanafiki. Na wakikustiri wanafiki basi watakustiri kwenye midomo yao. Na wanafiki siku hizi wana maendeleo. Nikwambieni ukweli tu. Siku hizi wanafiki wana maendeleo. Maana kuna wanafiki wamegawanyika katika nafasi mbili. Kuna wanafiki wa Mbeya wazandika kama nyinyi mnatajwa leo. Lakini kuna wanafiki machawa. Machawa na hela siku hizi wako bulbul. Nao ni wanafiki, lakini wanafiki wale wanatafuta riziki kupitia uchawa, wanapata hela, maisha yanakwenda. Hao ndio wanakuja kusemeni baadaye. Mlikuwa wapi siku zote? Leo mnakuja kutusumbua hapa. Mna miaka 40 hata kufanya kazi ya mwezi. Mnaenda kwenye miaka 60, mko 58 sasa hivi. Unakuja kuniambia nikupe kazi, kazi gani? Hata utangazaji huu bora si akina Ngenga tumeanza zamani, tunazeeka nao. Sasa Mwafula unakuja kutaka kuwa mtangazaji wa miaka 100.